Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Tumejipanga vizuri, nafikiri hamasa na ufunguzi wa tamasha ulishafanyika. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu ratiba na programu zote za siku ya mwananchi zitatangazwa.
Na safari imejipanga vizuri kwa tamasha hilo.
Kabisa tumejipanga vizuri, maana lile ambalo limefanyika mwaka jana linapaswa kuzidi la mwaka huu. Kwa hiyo la mwaka huu litazidi la mwaka jana.
Na wanatajwa TP Mazembe kucheza mechi hiyo kwenye siku ya tamasha hilo la wiki ya wananchi.
Nafikiri vuta subira mpaka Jumatatu tutapata timu sahihi na tutaitangaza hadharani.
Lakini TP Mazembe ni miongoni mwa timu bora ambazo mnataraji kucheza nazo pia, kucheza nayo
Na ndio maana nasema vuta subira, Jumatatu itakapofika tutaitangaza timu ambayo tutacheza nayo siku ya kile Jumatatu.
Jumatatu. Lakini ni miongoni mwa timu ambayo mna target kucheza nayo.
Inawezekana, lakini subiri mpaka Jumatatu tutakupa taarifa rasmi kama ni TP Mazembe, kama ni nane au kama ni timu ni ipi, basi tutakupa hizo taarifa, usiwe na haraka.
Lakini dhamira ni kucheza na timu bora kabisa barani Afrika.
Ndio maana yake, kwa sababu Yanga sasa hivi ni timu kubwa, hatuwezi kuleta timu ndogo. Tunataka tucheze na timu saizi yetu.
Yaani kucheza na timu size yenu.
Kucheza na timu saizi yetu.
Baada ya gemu hiyo mnakwenda kucheza mechi dhidi ya timu ya soka ya Simba Mtani.
Ndio maana yake tarehe 8.
Hauoni kana kwamba kuleta timu kubwa huenda ikawa na athari kwenu?
Athari gani bana? Labda tusaidie sisi, maana si hatuoni athari yote. Labda wewe tuambie kuna athari gani?
Ingawa sio kocha kiufundi hivi, kwenu mnacheza mechi zinaonekana, wenzenu wapo kimya kimya, haina athari kwenu?
Haina athari, haina athari. Tunao timu nzuri, tunao wachezaji wazuri, tunalo benchi la ufundi zuri. Mpira ni unachezwa hadharani uwanjani, kwa hiyo hatuoni athari yoyote sisi.
Lakini kiongozi, tukizungumza kuhusiana na hili la mchezaji Baleke, anaonekana kwenye klabu hiyo anacheza, lakini hakuna utambulisho rasmi wa klabu hii. Imekaa vipi kiuongozi kwenu?
Wewe subiri siku ya siku itakapofika tutamtambulisha tu, wala usio na haraka.
Ama tayari
Kama umemwona uwanjani anacheza kwenye timu yetu, basi tutamtambulisha, usio na haraka naye.
mmetumia utambulisho huo?
Hapana, itafika siku yake atatambulishwa.
Lakini kwenye mchakato wa usajili wa kafu yumo.
Nasema siku itakapofika tutamtambulisha, na kama atakuwa kwenye usajili wa kafu basi tutamtangaza hadharani kwamba yuko kwenye usajili wa kafu.
Lakini si tayari ameshajitambulisha yeye mwenyewe.
Wewe subiri, sisi rasmi hatujamtangaza, lakini wewe subiri siku itakapofika rasmi tutamtangaza.
Na vipi Pacome tayari ameungana na timu huko Afrika Kusini?
Pacome yuko South Africa, Pacome yuko South Africa.
Lini ameelekea huko?
Leo ana siku kama ya pili toka amefika South Africa.
Okay, kwa kikosi tayari kimekamilika.
Kikosi kiko full mikoba.
Na taarifa za Skudu Makudubela, Gift Fred
Bwana we, hebu subiri, mbona unanitajia vile watu ambao eh?
kivipi? Watu kivipi yani?
Sasa wewe unanitajia Makudubela, unanitajia mambo ya Fred Gift, wamefanya nini hao?
Si walikuwa wachezaji wenu lakini hawaonekani kambini, ina maana kwamba tayari mmeachana nao rasmi.
Tutatoa tangazo ya wale ambao wameingia na wale ambao wameachwa na Yanga. Kwa hiyo wewe subiri.
Okay, na kwenu kama nyinyi viongozi kwa michezo hii ambayo mmecheza nchini Afrika Kusini, kiuongozi mnaweza mkaelezea vipi?
Hayana manufaa kwa sababu ni michezo ambayo kocha ameitaka na tumempa. Kwa hiyo nafikiri ina manufaa kwenye benchi la ufundi.
Okay, lipi neno lako kwa mashabiki wa timu ya soka Young Africans?
Mashabiki wa Yanga ni kwamba tunazindua au tunatangaza wiki ya mwananchi. Uzinduzi ulishafanyika, lakini Jumatatu, kuanzia Jumatatu ndo ile kazi ya kutoa misaada ya kwenda kwenye nyumba za ibada, kwenye mahospitali, mashuleni. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane nao kwenye hilo zoezi la siku ya wiki ya mwananchi, ili tufanye kazi hii wote kwa pamoja, viongozi pamoja na wanachama wetu. Kwa hiyo hilo ndo tunaliomba kupitia kwao.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.